Endelea, endelea. Wamekataa, mumekataa, mumekataa, mumekataa. Mnataka gani? Eh? DJ wapatie ile kitu iko wasikize. Wapatie faster faster tafadhali. Safi. Wapatie, wapatie tafadhali.
Yeah, hiyo tu ni video clip moja ambayo pia inaendelea tu kuweza ku trend pale katika mitandao za kijamii ambayo pia inaonyesha tu mashabiki wa Kenya ambapo pia tu wakati mmoja waliweza kukataa wimbo wa Mbosso uweze kuchezwa katika show ambayo pia ilikuwa inafanyika hapo jana tu Nairobi, katika awards fulani ambazo pia zilikuwa zinafanyika tu hapa nchini Kenya.
So,
Wimbo ambao pia walikuwa ama DJ alikuwa ameweza kuweka wimbo wa Power, lakini mashabiki waliweza kukataa wakisema tu ya kwamba tayari wasanii wa Tanzania wameweza kusaliti watu wao na hawataki kuweza kuwekewa nyimbo za Tanzania kabisa, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Na baadaye tu DJ alijaribu tu pia kuweza kucheza ngoma ya Diamond kuweza kuona kama mafans wataweza kureact vipi, lakini wakaweza kusema hawataki bongo iweze kuchezwa kabisa, wakisema tu ya kwamba wanataka nyimbo za hapa nchini Kenya ziweze kuchezwa. Ni kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu kumekuwa tu na debate ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika mitandao za kijamii licha tu ya issue nzima ambazo pia zinaendelea kule Tanzania, ambazo pia Wakenya wameendelea kusimama sana na karibu na Watanzania kuhusiana na issue ambazo pia zinaendelea huko, wasanii wa kule kosa kusupport wananchi kwa kitu ambacho pia wanakipigania. Licha ya yote pia kumekuwa tu na issue nzima ya Play KE Music ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza kufurahia tu baada ya video ya kuonyesha Wakenya wakisema tu ya kwamba ngoma za Kenya zichezwe na sio za Tanzania, kwa sababu wakati huu ni Tanzania ni nchi ambayo pia inapitia wakati mgumu zaidi baada tu ya watu wengine kuweza kuwapoteza wapendwa wao, lakini baadhi ya wasanii wa kule Tanzania wameweza kuonekana kuegemea tu upande wa serikali badala tu ya kuweza kusimama na wananchi na kuweza kujaribu kutoa nyimbo ambazo pia zinaonyesha tu msimamo wao ama kusimama na wananchi, kitu ambacho pia wananchi wa Tanzania na pia hapa nchini Kenya kuweza kasirika tu na wasanii wa Tanzania, na ndio maana tu sasa hivi tu wanajaribu kila kitu ambacho wanaweza kuhakikisha tu ya kwamba wasanii wa Tanzania wanasimama na ukweli ama wanasimama na wananchi wao ili kuhakikisha tu ya kwamba serikali pia inasikiza kipi ambacho pia wananchi wa Tanzania wanahitaji. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.